Ke biashara. 001 001 001. Hii ni ya Mombasa, hii ni ya Mombasa. Hello Abubakar. Eh? Sasa mzigo umeshafika kwa boti huko Mombasa. Hii ni Monyoncho Limited bana. Nakwambia mzigo umeshafika Mombasa. Mzigo umeshafika Mombasa. Ni container tano, ni container tano. So unajua kazi yetu ni kufanya clearing and forwarding. Na kama mzigo umeshafika saa hizi nataka 300 million. Hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo nitakupigia. Nitakupigia, ngoja nisikie huyu anasema aje. Ni kazi bwana, ni kazi. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Halo, halo. Hey, nimekuwa nimeshikana the whole week. Kazi mingi sana. Mzigo wako umeshafika Kisumu. Na huko nilipa ile pesa ingine. Nitumie pesa ingine, nitumie. Ilikuwa imebaki 15 million. 15 million na 780. Hizo zako ni nimeongea na rafiki yangu, nimeshamwambia container zake 15 zimeshafika. Bia zako siko zilikuwa zimeshafika last week nne. 17 million. Monyoncho Limited. Monyoncho Limited, sawa? Ukisa transfer kila kitu unaona kina account rasmi read Monyoncho Limited. Pesa, pesa bwana, pesa, pesa. Mimi kitu nataka kuona ni pesa kwanza. Si mimi nimeshafanya kazi yangu, nimekuletea kitu kenye ulikuwa unataka. Aya, Monyoncho, kazi ya Monyoncho bwana, mambo iko mzuri. Ngoja nione, ngoja niongee na huyu kwanza, ngoja niongee na huyu kwanza. Niongee na huyu kwanza. Huyu kwanza, huyu pesa. Acha niongee na huyu kwanza. Hii message imeshaingia. Yeah. Monyoncho Limited. Mjamaa mtajiri mtaani. Secretary Kasyoka kwa wapi? Ni Kasioki ama ni Kasiokra? Secretary yako wapi?
Yes boss, niko.
File. Hebu pepenga file ukuje nazo. File iko wapi? Niletee file ya Lifestyle Company.
Natafuta.
Lifestyle.
Sawa.
Aya.
Sawa boss. Njoo hii. Njoo hiyo.
Nyamanza, si unaona naangalia.
Sawa.
Unataka aje?
Oh, hakuna, ni hivyo.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Si nimekwambia uniletee file. Acha niseme ni Lifestyle. Wako na balance yao ni pesa ngapi?
Naweza confirm. Sija.
Kwani kazi yako ni gani? Uchuangi hii, si unajua hii ni biashara.
Nilikuwa nimeangalia ile ingine. Nimesahau ya hivi current ni ngapi?
Acha kuongea, nimekuambia balance. Balance ndio nimekuuliza. Sijakwambia sijui nini hiyo ingine.
Ni kama 9,000 hivi.
9,000. Unaonanga Monyoncho Limited na dini 9,000?
Oh, sawa.
9 million.
Boss, nasikia.
Inaonekana hata mahali umetoka kuna shida. 9 million unaona ita 9,000. 9 million. Sema Monyoncho Limited Company.
Monyoncho.
Monyoncho Limited Company.
Monyoncho Limited Company.
Kuambia kazi ni mbio. Kazi ni mbio. Sawa.
Haya.
Kutoka hapo wanaleta files zingine za clearing.
Yeah.
Kutoka hapo utaenda utatumana niletewe statement kutoka kwa bank nione kama hizo pesa zimeingia.
Sawa.
Ati unasema nini?
Sawa boss.
Okay. Sasa nimeangalia niweke Kasyoka. Ni Kasioki ama ni Kasiokora?
Yes boss.
Enda ufanye filing.
Sawa, asante.
Na unaona filing.
Sawa.
Aya, filing. Aya, sasa nimeangalia nimeona balance ni pesa ngapi? Niletee bwana, niletee hiyo kazi bwana. Acha mimi nitulie. Naongojea hapa bwana.
Leo kunaendaje hivi yani? Kumetulia? Hata umi niliambia aende angalie ile ofisi vile inakaa, hajapiga hata simu. What's wrong with her? Let me call her. Mweni, kwani kuliendaje hata hujanipigia simu? Goods zilikuwa delivered kweli? Aha, na yule client alikuwa na complain jana. Ameshapelekewa? Nataka uende paka kwa ile room tulikuwa tumepata the other day. Uone kama wale vijana wanaendelea kupack vizuri. Yes, unajua bado hawajazoea. Yeah, pia kama hawatakuwa wameelewa elewa unaweza uonyesha. Okay, sawa. Let me know in case of anything. Yeah. Na pia kukitokana that you also need my help, kindly call me. Okay, sawa. Haya. Let me call Nduku. Naona anaweza nisaidia. Hello Nduku, mambo?
Poa sana.
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Are you busy ama naweza kuona? Naomba kukuona leo.
Ah, siko busy sana.
Yeah, if you won't mind unaweza kuja hata sasa hivi.
E, naweza nikakuja.
Okay, sawa.
Sawa.
Thank you. Really appreciate.
Sawa.
Okay.
He, kwa nini anaweza kuwa ameniita kweli? He, na anasema leo. Umeniita?
Yes, ai karibu sana.
Asanti.
Yes, nashukuru umekuja haraka.
Asanti, nashukuru.
So nimekuita hapa juu unakumbuka jana tukipack zile vitu tukitumia ile client.
Mm. E, nakumbuka kwa ile room.
Eh, imagine ile client ana complain.
Mm.
Ile packing haikuwekwa vizuri.
Oh, kwa nini?
I think wale vijana ndio bado hawajajua kupack. So, na ndio tusipoteze clients, nilikuwa nataka jioni hivi tuende hadi hiyo place.
Oh. Mm. At least inafaa.
Yeah.
In fact, we have to go. Lazima tuende tuangalie.
Yeah, so just si muhimu ku lose client juu ya packaging.
Ah, naifai eh.
Yeah, heri tuwashike shike. Najua hii biashara itaendelea. Juu pia leo nasikia kuna clients wanaendelea kukuja and I'm very sure wameimprove hiyo packaging.
Mhm. Oh, kabisa inabidi tuende tuangalie wasifanye makosa tena.
Yeah. Exactly.
Ni vibaya wakirudia makosa.
Yeah, ndio maana nimekuita, nilijua wewe huwezi niangusha. Wewe huwezi niangusha kabisa.
Ah, si unajua tumetoka mbali. Ah, lazima, lazima.
Eh, na sasa juu naona ni kama tu nina dakika kidogo imebaki hiyo jioni ifike.
Mm. Mm.
Usiende.
Ah, si, sawa jua.
Ama kuna shughuli uko nayo?
Hakuna jua ni mtu wangu, sitaki nikuangusha.
Mm.
Afadhali niahirishe shughuli zingine sababu yako.
Ehe. Kweli, acha nikuletee chai at least.
Eh. Yes.
Tusongezee masaa.
Sawa. Haya.
Oh, hao watu haki sina hata kakitu jamani, na wenye wako na mali mingi. Hey, hiyo nitaiharibu. Oh, okay, nishajua sasa.
Kazi yako ni gani mzee?
Nilikuwa nimekaa chini nikifikiria ile menu nitawatengenezea ya leo.
Eh?
Menu nilikuwa nafikiria.
Kukaa chini hiyo menu unatengeneza.
Nilikuwa nafikiria.
Kazi yako nakulipa ni gani? Hebu kwenda kabisa sasa, sioni kazi yako unanifanyia hapa.
Yes, boss.
Na nikakupiga.
Pole. Pole, pole boss. Pole.
Sioni kama utapata mshahara this time. We no,
Naomba nisaidie. Hii maisha man. Hii kampuni ya Mr. Monyoncho lazima watu watii. Hapo ukichelewa kwanza na kutishia life. Ni lazima. Watu kwanza wanaweza leta corona huko ndani, wacha kwanza wakuje. Hii masaa kwanza ni ah. Yes.
Yes, rafiki yangu. Ndio naingia kazi. Ndio naingia kazi. Kwani hapa najifungulia?
Kwani kazi gani hii? Sasa kuna watchman wangu hapa amelala. Amenifungia gate. Na kazi ni yangu. Kazi ni yangu na amenifungia gate. Ongoro. Ongoro. Ongoro.
Oh, yes sir. Yes sir.
Kwani kimbia bwana, kimbia unifungulie.
Yes. Ah, yes sir. Yes sir.
Kwani kazi yako ni gani?
Yes sir.
Unataka kunipima tena?
Pole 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 pole.
Si nimekununulia upime watu wenye wanaingia na mimi unataka kunipima?
Pole mkubwa. Pole pole.
Hakuna kazi unanifanyia ndugu yangu. Nani ameingia?
Ah.
Nani ameingia? Nani amenitafuta leo?
Wameingia wote.
Nani amenitafuta?
Ah, hakuna client ameingia lakini waajiriwa wameingia wote.
Wapi viatu? Wapi viatu?
Simu kubwa nimekimbia nimeanguka huko chini.
Umeangusha viatu?
Eh. Unajua nakuheshimu sana
Ebu nipima hapa, ebu nipima hapa kwanza nisikie. Usilete karibu sana, usilete karibu sana. Ebu nipime.
Sina lazima ikaribie ngozi.
Usilete karibu sana, lazima ufuate sheria na wewe ukae mbali.
Ah, ni sawa?
Basi sawa, nipime basi.
Oh, sawa.
Inasemaje? Ah, si niko sawa.
Si uko sawa?
Nani ameingia?
Ah, kuna mtu amekutafuta leo. Lakini wazee wako.
Sema ni akina nani wako hapa?
Akina ONGOGE wako ndani.
Sijasikia.
Akina ONGOGE.
Ati nani?
ONGOGE.
Oh.
Eh.
Kwani hizi ndio viatu uko nazo?
Ah, mkubwa si uninunulie viatu bwana.
Na mshahara unachukuanga wapi? Hizo ndio niko nazo.
Hakizo ndo niko nazo mkubwa. Unaona vile nafanya kazi hapa vizuri?
Eh?
Sinafanya kazi hapa vizuri.
Hebu chukua hizo viatu fa.
Sawa. Eh, sawa.
Sawa, fa hizo, fa hizo.
Sawa sawa.
Nitakununulia boots. Unataka sifike wapi?
Hapa juu.
Nataka viatu, nataka zisonge juu kidogo.
Si unajua sasa mimi ni security hapa ndani, kila kitu nachunga ya mkubwa.
Hebu fungua.
Umekuja kuona nani?
Fungua, si ni area yangu, lazima niingie nione wakubwa, nione kila mtu ndani.
Oh, inaonekana uko na maneno eh?
Sio eti ni maneno. Nani anijui ati mimi ni mzee wa kijiji?
Ingia ingia, kaa hapa kwa. Eh! Ke.
Mara ngapi mahali nimetoka?
Corona itambui kila mtu, hata Uhuru mwenyewe anapimwa papa.
Kwa hivyo okay, nipime.
Nyenyekea, cha kelele. Ah! Hata hii kitu ni kama ikuitikini, niepuke huka hii sahi. Ah! Acha nifunge hapa kwanza. Wewe ndo tutakupima tutajua. My friend, keep distance. Keep distance. Ni wale watu ni lazima tufuatilie kupima, ndo ni hivyo sheria inasema.
Kwani ulia?
Epuke usa safu. Geuza safu. Ah, si unasikia hata uoni. Hii kitu bana ipime.
Si nimuone tu labda hiyo kitu imeharibika.
Mzee, tusipelekane hivyo. Tuheshimu kazi. Ile unarudi kwanza nikupimie nje.
Kwa hivyo sasa unataka namna gani? Sasa si tayari si nilikuwa nimeingia.
Nione kama itaitika. Kwani kuchunga kazi baba.
Kuchunga kazi hata kama umekosa kazi.
Ikitikia ni sawa. Ah, at least umekuja 36.0.
So unaweza enda eh?
Ah, kocha. Kierere. Yo kierere utaacha. Wewe unaonekana ni kama umekuja kupima watu ama ni nini?
Kwani ni kazi uko nayo ama ni mimi umetumwa ukuje kuchunga hapa?
Ah, hapana. Lazima nilinde kazi ya my boss. This is my office, my friend.
Kwa hivyo kila mtu, lakini unanijua.
This is my office. Cool down.
Unajua mimi ni mzee wa kijiji hapa.
I know. I know. Hapa sio ya wapi?
Unajua naweza fanya hii kazi ukose kabisa.
Yo kelele mtaacha. Ninyi wazee kwanza ndo mnazo.
Unataka niende hivi nikitoka kazi imeisha?
Kuja hapa, kuja kwanza. Eh? Uko na mikosi. Ah.
Nitaenda halafu hii kazi.
Kwanza ndo ule bosi huko.
We.
Teremuka hapo tu muone.
Wacha niende lakini kazi itaisha haya.
Kwani umeniachia na kula kwako papa? Enda.
Aha. Ah, mimi kazi iko sawa bana. Kazi iko sawa. Niko kazi tu bado lakini kazi iko sawa. Sasa unangojea pesa. Eh.
Mkubwa. Wewe mkubwa.
Kuja.
Mkubwa, mimi niko na shida.
Kuja, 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 kuja.
Mkubwa.
Niambie.
Niko salama, unaendeleaje lakini?
Wacha nikate hiyo.
Mkubwa.
Haya, niambie.
Mimi nakuheshimu.
Hata wewe ni mkubwa bwana.
Najua hii sehemu yote ni yako.
Hata wewe, hata nakufahamu kabisa, nakufahamu kabisa.
Lakini si unanifahamu mimi ni mzee wa kijiji? Kuna kijana mmoja umeajiri pale kwa gate.
Aha.
Kijana mjinga kabisa.
Aha.
Kama ingekuwa uwezo wangu, kazi ingeisha leo.
Aha. Eh?
Ananizuia, ananijua kweli.
Eh?
Ananijua kama mzee wa kijiji.
Amefanya nini? Amekushika mashati?
Ananizuia, ananirudisha nje, ananizuia, ananirudisha nje.
Kuja kuja kuja, kaa hapa na wewe nataka uswim bwana.
Ah, asante sana, asante sana mkubwa.
Hii vitu ya watu wakubwa.
Mkubwa. Ah, inatulianga. Ah, inatulianga.
Hizi starehe hujazoea bwana.
Sijazoea.
Hujazoea bwana. Hujazoea. Umekaa mtoto mdogo kabisa.
Hapa sasa nitakuwa nakuja hapa kila siku.
Sinakwambia, si hata umesahau hiyo msomo mwenye umepata wa watchman.
Lakini sasa kijana mwenye ako kwa geti pale amenizuia mara nyingi sana.
Niambie. Aha. Mm.
Ananitoa nje, ananirudisha ndani, ananitoa na hanijui.
Ah. Ah.
Nikamwambia tunajuana na wewe na unanielewa, mimi ni mkubwa kwa hii kijiji, lakini yeye mwenyewe akajifanya akasema mimi mwenyewe siruhusiwi kuingia hapa ndani, hiyo ndio order ulikuwa umetoa.
Aha. Usijali, usijali, usijali mzee wa kijiji. Huyo nitajua vile nitadili na yeye. Si unanijua vizuri?
Nakujua.
Si unanijua vizuri. Huyu jamaa usijali. Sasa ulikuwa unataka aje niambie?
Mimi nilikuwa nataka kama ingekuwa uwezo atoke huko kwanza ndio tuendelee maneno mengine.
Mm. Atoke huko.
Atoke huko. Nikirudi najua atanisumbua.
Wewe ndio utaingia kwa geti.
Mimi ndio.
Wewe ndio utaingia kwa geti kama anatoka, wewe ndio unaingia kwa hiyo geti.
Hapana mkubwa.
Nitakushughulikia, nitakushughulikia. Achana na hiyo. Achana na hiyo, nilikuwa mchezo. Nitakushughulikia, nitadili na yeye. Nitaona vile nitadili na yeye.
So okay.
Mm.
Ya, kwa hivyo utanitoa nje hata tukitoka sababu naona tutakosana na yeye wakati wa kutoka.
Ya, usijali, kama nimekuambia nitashughulikia hilo.
Ehe.
Unajua niko na simu mingi, hata wewe nimekata kwa sababu wewe umekuja. Mimi ni mambo ya biashara bwana.
Ah. Ni sawa. Sasa unajua shughuli yenye imenilete.
Ni mambo ya biashara. Umekuja, niambie shughuli yenyewe.
Si unajua mimi kawaida nikuja kukuona mkubwa.
Mm.
Najua huwezi niacha bure kulingana na yale maneno na vile mazingira ananipeleka na vile unajua ulinzi wangu hapa. Si unafaa kuniangalilia
Ulifungua hii simu ya M-Pesa?
M-Pesa niko nayo.
M-Pesa. Haya, sasa si utapatia huyu watchman hiyo namba, nitaipata. Wewe utaenda umpe hiyo namba.
Nipatie watchman tena.
Upatie watchman hiyo namba.
Ule unajua tuelewani. Afadhali hata ungeniambia nikuachie tu saa hii.
Sasa kwa hiyo vitu vingine nafikiria tutashughulikia next week.
Next week eh?
Next week.
Kwa hivyo
Lakini nataka uingie kwa hii vitu ya wazungu. Uswim kabisa, hebu kidogo.
hivi.
Unaona vile na swim? Yaani una swim unarudi nyuma. Sisi hata sisi bwana, bado sisi ni watoto.
Lakini nikiswim hivi kuna raha, lakini sasa lakini watoto watakula hii kitu kwa nyumba.
Bado sisi ni watoto. Unasikiaje? Uko juu ya hewa. Uko juu ya hewa, naona mzee.